Wameweza kutisha sana kwa misimu miwili, hawakuingia kama wamebebwa, waliingia wakionyesha wana umahiri wao na wameweza kufanya mambo, na msimu huu wameweza kudhihirisha baada ya kuweza kuchukua lile taji ambalo linaweza kuwapeleka kuweza kujipanga na kuweza kuwakilisha timu ama kuweza kuwakilisha nchi ya Kenya katika mataifa mengine nje ya nchi yetu ya Kenya. William Muluya, kocha, tuko naye katika siku leo. Karibu sana mzee wangu katika studio zetu za Citizen.
Shukran.
Na labda pengine kwa haraka haraka ningependa uweze kunitambulisha kikosi chako ambacho kimeweza kufika studioni. Najua kwamba mna mazoezi, mnataka kwenda kuendelea na mazoezi alafu tuweze kuanza mjadala wetu.
Nitaifanya ndaanza na upande huu. Tuna John Oemba, mlinda lango. Mlinda lango nafikiri ni goalkeeper. Alafu tuna captain etu Eric Juma, mmoja ambao wachezaji tumekuwa nao kwa muda. Tuna Patila Omoto. Patila Omoto nafikiri ni jina kubwa hata kushinda langu. Then tuna Geoffrey Shiveka, ni captain pia mmoja wa team. Then tuna Roni upande huu, ni mkuu wa content, head of content, yeah. Tuko na club CEO, sijui kama ni njia mwafaka ya mimi kumtambulisha, lakini kuna club CEO, afisa mkuu mtendaji Linda Ambio.
Umtambulishe. Afisa mkuu mtendaji wewe.
Tuko na Maina upande huo, ana head digital Kariobangi Sharks. Tuko na Sydney Lokale, mmoja wa strikers wetu ambaye pia anachezea under 23. Then tuko na captain wa South Sudan, Kuol Chol, ni mmoja ambao wachezaji tulisajili mwaka huu. Na tuko na kijana mchangamfu hapa Mazembe.
Labda pengine kwa kifupi hasa kuweza kuzungumzia tu kwamba unadhani tofauti, maana msimu uliopita ulikuja vizuri na ukaandikisha matokeo mazuri licha kwamba hukuweza kuchukua ligi. Msimu huu umeweza kuandikisha matokeo bora zaidi. Nini ndio ilikuwa tofauti ya ulichokifanya mwaka juzi na mwaka huu?
Nasema labda hatuwezi sema ilikuwa ni bidii yangu labda kama mkufunzi peke yake, na nikiangalia pia vizuri msimu uliopita nasema matokeo yalikuwa mema zaidi kushinda huu. Labda huu msimu umekuwa mzuri kwa maana tumeibuka washindi kwa GoTV. Lakini cha maana zaidi ni hatukukibadilisha kikosi zaidi, na pia mienendo ambayo labda inaweza kuwa ndio culture ya klabu, kwa maana tumekuwa na wachezaji wale wale tu, na pia tumesajili wengi. Wacha tusiwaite wachanga, lakini kimpira labda ni wachanga kwa maana ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kucheza kwa msimu wa ligi. Lakini mienendo ambayo tumekuwa nayo kama klabu ni ile ile tu, labda kwa njia, kwa jina la kizungu labda ni consistency.
Namna kuna biashara ilifanyika msimu uliopita baada ya msimu kukamilika, na sasa hivi kuna wachezaji wako nyota pia wengine wanamezewa mate na vilabu vingine tofauti. Unajipanga vipi? Maana ukiwa na familia na msichana mrembo, wakati mwingine utazuia, wakati mwingine utalemewa. Umejipangaje
Kwanza ukiwa na familia na msichana mrembo na watu wanamuona, nafikiria ni inamaanisha jeans zako zilikuwa nzuri. So hata sio kumezewa mate tu. Nasema ni washamezewa mate na hata wengine wakachukuliwa. Tumewapoteza labda viungo ambao walikuwa ni wa team kama Pascal Ogweno, na pia tumekuwa na Bolton wameenda KCB. Lakini kizuri ni unajua wakati mwingine ukiwa na wasichana wa saba, watano wachukuliwe, inamaanisha kuna wawili, nafasi inabaki kubwa pia kwa nyumba. So kwa nyumba yetu tunasema labda tuliwapoteza wale wazuri, lakini ni nafasi pia inafunguka kwa wengine ambao ni wakina Kuol, wanaweza kuwa na wale wakina John Otieno, wanaweza kuwa na wakina Tom Teka ambao kwa wanapata hiyo nafasi mwafaka. So ni njia inafunguka kwao pia nao waweze pia kujimarket.
kuweza kujimarket?
Mimi kuna swali ambalo ningependa kuuliza maybe CEO wa club. Msema ni afisa mtendaji mkuu wa club. Policy yenyu ni ku go for the si unknown that much, but wale ambao si majina makubwa kwa Kenya Premier League. Matunda ya kufanya hivyo ni maybe unaweza tuambia ni yapi? Mbona mliamua mtakuwa mnaendea the unknown, mnauza wale players alafu mnaendea the unknown?
Naweza sema labda hivyo ndo vile club ilikuwa structured from the beginning. Ni kwanza na kuchukua wachezaji wachanga, na pia ukiangalia mpira kama biashara pia wakati mwingine hiyo ni source, vile vya kupata pesa pia kwa club, kwa sababu tukiwa na wachezaji wachanga na tuweze kuwauza kwa pesa kadhaa huko maybe nje, tunaweza pata pesa ya kurun club. So hiyo ni mojawapo tu ya tuseme from the administration side, lakini pia ukiangalia kama kocha wetu anapenda wachezaji wachanga na kuwakuza labda kimpira na kuendelea. Yeah.
Na in terms of wakati experience, wakati kwa sababu saizi mnaenda kucheza kwa continental football, inafika wakati maybe, of course si Kenya Premier League, si GoTV Shield, but in terms of experience sasa ambayo mnahitaji, do you think timu yako saizi au vijana ambao umeweka, umepoteza wawili, umeleta wawili ambao si yale majina makubwa, lakini wana talanta ya kuprove kwa Kenya Premier League, do you think hii squad iko competitive enough kwenda mbali kiasi ambapo mbali zaidi kushinda ambapo timu zingine za Kenya zimefika kwa this season Confederations Cup?
Nasema labda jambo la kwanza ukiangalia labda kiwango cha mpira nchini na zile nchi za hapa Afrika, iwe ni Afrika Mashariki ama Afrika kijumla, sisi tuko mbali sana, na ikiwa kama Kariobangi Sharks wanaweza compete na the Sofapaka ama wanaweza compete na hizi timu zetu za Kikenya na matokeo huwa sio mabaya zaidi. Sioni jambo kuu ati labda tushindwe kucheza labda continental. Na pia kingine ni tunapenda kurely sana kusema labda tutataka kuwatumia wale ambao wana experience. Sasa na hao wenye wana watakuja kutoa wapi experience isipokuwa sisi wenyewe labda tutawapatia hiyo experience. Then nitaiweka more kuwa na unity kiteam kuliko kuangalia labda majina ama kuangalia individual. Nafikiria wakiwa pamoja wanaweza fanya makuu kuliko mtu akiwa peke kivyake.
Na labda pengine kabla nimeweza kuleta hisia, nitakwenda kwa Patila, maana kocha amesema kwamba wewe ni jina kubwa hata kushinda yeye, na nafikiri kwamba jina kubwa wala linakuja pia na challenges kwa timu, kwamba wale vijana wengi ambao wako washakuona umechezea timu ya taifa, wanakuangalia kama role model, wanahitaji leadership kutoka kwako. Imekuwaje kwako kuweza kuhakikisha kwamba unasaidia Sharks kusonga mbele zaidi?
Kwanza hiyo si kazi yangu peke yangu. Tuko wengi, tuko ma leaders wengi kwa team kama 7. Na vijana wenyewe wale wamekuja pia wanaonyesha intention, wanataka kulearn. Kwa hivyo inakuwa rahisi kwetu. Tunasukumana tukisonga mbele na tunapata results. Yeah.
Na labda pengine ukiangalia kwako wewe kwa Sharks, maanake una experience licha ya kwamba amesema kwamba ni vijana wadogo, lakini kwako wewe si kijana mdogo, maanake tayari ni jina kubwa zaidi. Unadhani ile sifa ambayo imekuja kwa Sharks kwa msimu huu, kuanzia kwa formation yenu, uchezaji wenu, nini tofauti ambayo vilabu vingine vimekuwa havina kwa Sharks?
I think tofauti yetu na club zingine ni sisi tunafanya kitu tunairudia mpaka ikuwe perfect. As in tunakuwa na team tunakaa nayo mpaka ikuwe perfect, ndo labda mtu mmoja ama wawili wanaweza songa. Unlike club zingine wana sign kila miezi 6 wana sign watu wengi, so inakuwa ngumu kwao.
Sema kitu nasema kwamba consistency ya wachezaji na kuweza kukaa kwa pamoja imeweza kusaidia sana klabu ya Sharks kusonga mbele. Hisia.
Bila shaka, na ni kitu ambacho labda tutakuwa tunaangalia sana. Na swali langu la kwanza ni kwa CEO Madam ambaye kwa kweli ukiangalia wakati ambapo Sharks imekuja msimu wa kwanza ndani ya Kenya Premier League na ikapanda kwa haraka sana kumaliza katika nafasi ambayo ni ya tatu, alafu kwamba sasa hivi katika Confederations Cup imeingia hapa. Kuna kitu ambacho labda tunaweza kusema klabu nyinginezo zinaweza kujifunza kutoka kwenu Sharks, ile misingi ambayo mmeweka katika kipindi kifupi sana cha zile youth teams katika ile timu, kwamba kuna hizo timu labda imekuwa kuwaje, uelezee kutengeneza zile youth team zenu ambazo mnaweza kuwa timu ambayo ni transition kutoka ile under 17 kufika under 20 kwa kipindi kifupi sana mkiwa ndani ya KPL.
Naweza sema ni mostly organization ya team vile iko na vile team imeundwa. Kwa mfano tuko na vile unasema tuko na youth teams kadhaa, sorry. Tuko na under 20, under 17 na under 13. Na zote hizo tunachukua wachezaji, na kama mchezaji amefanya vizuri akiwa under 20 basi anaweza kupanda kuja huku juu kucheza the senior team. Ukiangalia vizuri team yetu ni more youth centric. Wachezaji wetu wengi ni wadogo na tunapenda ikiwe hivyo kwa sababu tunataka pia kuendelea kukuza kipaji over this period. Haijakuwa rahisi kwa sababu tunacheza na teams zenye zina uzoefu zaidi, lakini I think na organization vile tumeweka basi inafanya vitu kuendelea vizuri.
Na labda hapo hapo kabla tu niende kwa coach, manake pia kuna swala nzima kuhusiana na vile ambavyo anatambua talanta, manake mara nyingi sana mwana mashinani kule nyasini hata mtu hamtambui akiwa anafuata talanta zile. Ndio manake juzi tulikuwa na wachezaji wa Dagoretti wamekuja kwenye timu, lakini baadhi ya club tukiongea nao hapa nchini Kenya wanasema kwamba labda huwa ni vigumu sana kudumisha zile youth teams kuanzia kama hiyo under 13 ambayo ni yenu, under 17, under 20. Lakini tueleze imekuwa rahisi namna gani ama vigumu namna gani kwenu kuhakikisha kwamba basi mna wale wachezaji ambao wako skuli na bado mnawadumisha kama timu yenu na bado inakuwa ni consistent kwamba hii kazi mnaifanya vizuri? Maanake most of the clubs nchini Kenya zimeshindwa kufanya kazi kama hiyo.
Naweza sema huwa tuna depend on hizo networks zenye zimewekwa kwa ground. Maybe tuanzie na kocha wetu na maybe kuna watu wengine ambao wako around the team ambao wako na networks kwa hao wachezaji na mashule. Tunaingia into partnerships na hizo mashule. Kwa mfano Dagoretti tuko na uhusiano nao kwa kuweza kukuza hao vijana. Labda tunaweza pata wachezaji wazuri wakiwa wachanga na wanaenda kusomea huko, na hivyo basi tunaendelea kuwaona over and over kila wakati. Alafu pia naweza sema ni hiyo kuamini vijana tu, na siwezi sema imekuwa rahisi kurun hizo youth teams kwa sababu ukiangalia Sharks sahii hatuna mdhamini. So mara mingi ni tunatarajia wale well wishers ambao wanajaribu kutusaidia hapa na kule kurun hizo ligi, kwa sababu si rahisi hivyo, inahitaji pesa kurun hizo youth team.
Pesa kuweza kuendelea. Nitaingilia kati niende kwa captain uze swali ambalo umeweza kulizungumzia, sio ni kwamba amna mdhamini, lakini hatujawahi kuweza kusikia Sharks wanalalamika kwamba sijui kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Mnatulia kiwanjani, mnacheza, mnafanya hivi na hivi. Hii ni mojawapo ya policies za Kariobangi Sharks. Maanake mimi kuna vilabu najua vikikosa mdhamini hapa hatunywi maji, kila mtu atajua kwamba klabu haina mdhamini, lakini mambo yenu kimya kimya na mnaendelea. Hii ni moja ya policies ama ni vitu ambavyo kama captain lazima uvilete kiwanjani kwamba tuna shida zetu, lakini tu focus na soka.
Okay, kwanza nitasema Kariobangi Sharks iko na vijana wako na nidhamu ya hali ya juu. Hizo vitu kama hizo za ati sema tuseme pesa imechelewa ama hakuna pesa, wataelewa na kuwa watulivu, wangoje mpaka ile siku itapatikana. Secondly, we have a good office. Nitasema ofisi yetu ni ofisi poa. Sababu gani? Ile wakati yote pesa itakosekana, watatu notify in advance, so tutakuwa tuko prepared na tutakuwa tunangoja. So sidhani kama ni issue kubwa sana kwa Kariobangi Sharks ati hatuna sponsors sahi. So ni timu pia imekuwa ikiraniwa na mtu mmoja. Tumesurvive bila do hiyo miaka yote mpaka saa hii. So ni kitu tumeshakuwa tumeizoea, but tunaweza wish sana kama tunaweza pata sponsors hapo nje, then pia inaweza motivate vijana zaidi.
Kuweza kuendelea kama mchezaji, labda pengine kama mchezaji, kama nahodha, kuchanganya masuala ya issue za pesa, masuala ya nje ya kiwanja na masuala yana affect vipi performance ya timu?
Haijai affect team so far juu ya kuna time pia tumekuwa tumekosa na tunakuwa tu tunacheza games na tunashinda. So I don't think kama issue ya pesa ishaikuwa issue kwa team. Haijai kuwa issue, ni non issue. So naweza sema team imekuwa ikirun vipoa sana all the years, so hata sahii sidhani kama issue ya kukosa pesa 2 ama 3 months ama mwaka mzima kama inaweza tu affect. The main thing kwa Kariobangi Sharks ni kushow talent yetu na kuplay ball.
Furahi sana kama timu za kianda na hisia zingeweza kujifunza, maanake ukikosekana pesa huko huwa kuna kibarua sana.
Najua Rashid, kuna kitu moja about Kariobangi Sharks ambacho hunifurahisha sana, vile wana disseminate information, jinsi wana put out information. Website yao iko very active, iko up to date, na nikidhani ni huyu kaka hapa na yule ambaye karibu na hisia ndio wanashughulika na haya maneno.
Hii ndio wanaifanya watu wanasema wanataka kujiunga na Man City. Manake wana create image nzuri kwa kweli na mambo mazuri ambayo klabu nyingi hazina.
Mchezaji
Hawazungumzi sana Kariobangi Sharks, ni kwamba vitu positive always katika peji zao. Labda pengine tuweze kuzungumza na wao pia hisia kuweza kupishia kwa sauti waweze kutueleza mengi kuhusiana na umuhimu wa kuhakikisha kwamba you share positive stories about the club na zile issue ndogo ndogo mnazisolve chini ya maji.
Ningesema mahali tumefika sasa hivi kwenye dunia unapata timu za soka Ni zaidi tu ya timu ya soka. Timu ya soka ni kiungo katika jamii. Timu ya soka inafaa ikuwe ni inapatia inspiration ile jamii. Kwa hivyo ni muhimu sana, unaona inafanyika kote duniani ya kuwa mnajaribu kushare ile story yenu. Ndiposa unapata tunasema pamoja tunaweza ni slogan ya timu. Mtu anapokuwa ako kule Bungoma akiona tuna share story ya kuwa kuna mwanafunzi alichukuliwa akiwa kidato cha tatu akakuwa ameingizwa kwa timu, inampa motisha. Huenda labda hata kuja Kariobangi Sharks, lakini inampa motisha. Na pia kwa kujenga wachezaji, unaelewa kuwa saizi na ile teknolojia ambayo imekuja, watu siku hizi hawaandiki mabarua kupeleka Ufaransa ama kupeleka Uingereza, ni mtandao. Kwa hivyo ukiweza kuipackage vizuri na kuiweka pale, unapata ni plus kwa wachezaji wetu, ni plus kwa timu yetu pia kuweza kuonyesha nini tunafanya. Na tunafanya hii yote ili kumotivate watu na ku encourage watu wazidi kutia bidii katika sport.
Kuna vilabu vingine labda pengine na coach pia utanisaidia. Kuna vilabu vingine mtu akiona kama kuna Kariobangi Sharks wanacheza na Sofapaka, kuna watu wengine ambao ni maagent wa mitandaoni. Akakata, umepiga kona vizuri, umepiga chenga, ninakatwa katwa kwa YouTube, inatuma kwa Facebook, wasema mchezaji huyu. Inachocha sana wachezaji. Ile sengine pia makocha wengine wadogo wadogo wanabebwa kiakili, na naona kwamba huyu ameweza kuwa. Hiyo imekuwa ni shida kubwa sana nchini Kenya. Maagent wa social media ni wengi sana. Kukatie katie pass 3 6, nasema huyu tunauza. Zina affect wachezaji vitu kama hiyo.
Nasema unajua hao watakao kwa stadium waanze katakata hizo clips, but hawajui ni labda ni nini kama mkufunzi ama kama klabu mnatia pamoja kuweza kuikuza ile talanta. Na la kwanza ukipata wale wachezaji ambao hawana mwelekeo mzuri ama hawana guidance nzuri, au wenyewe waanza kuchafuliwa, kwa maana hao agents wa social media wameenda to a level whereby wanapatana paka na hao wachezaji, wanawakuta wanaanza kueleza maybe mema ambayo wanafikiria yako kwao, lakini siwezi sema labda wana ule ukufunzi ambao unafaa, lakini labda inaweza kwa jambo moja za kuja kuchukuliwa labda na organizing body, iwe ni KPL ama iwe ni federation, labda tutie kuwe na zile mikakati, labda wewe kabla ujifanye social agent media, kuna mikakati ambayo unafaa upitie, kuna kiwango ambayo unafaa upitie, labda kupatia nafasi ama fursa zaidi ya kwenda kufanya kazi ambayo unaiweka au mwenyewe unafikiri unaweza.
Agent.
Lakini nasi pia ni jukumu kwetu, labda si kama wakufunzi ama kama klabu, kueleza wachezaji ya kwamba wewe tia bidii kiwanjani, then mema yatakuja. Na klabu kama hii tunafikiria sasa, labda kabla ufanye ile kazi nje, tuna watu ambao wanaifanya na tuna mwelekeo mzuri ambao unatoka kwa klabu.
Nadhani Rashid, hapo hapo kuna swala ambalo ni zito sana, na labda nitolee mifano kwa kocha Kanu, ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ndani ya Sharks na ukawafunza wewe na baadaye wakatoka kwenda katika klabu ambazo za nje ya nchi.
Sema kitu.
Labda nikianza na kijana mdogo sana John Macharia, maanake nikimwangalia akiwa ndani ya shule ya upili nikamfuata sana akiingia ndani ya Sharks. Masudi pia akaja na akatoka, na pia mchezaji kama Ovella. Labda unaweza kuzungumzia katika kuandaa wachezaji vile ambavyo klabu yenyewe, wewe kama kocha na hao maajenti wao ambao wanawapeleka labda nje ya nchi, imekuwa namna gani? Na je, baada ya kutoka unaweza kuzungumzia kitu gani kile ambacho kimefanyika katika maisha yao ya soka? Unadhani kwamba kuna ufanisi, ni hatua katika maisha yao?
Jambo nzuri ni hakuna kitu kizuri ni kama wakuze ng'ombe, labda ufanye ni kama una wakuza ng'ombe, then wakiona wazuri unawapeleka kichinjio, wanapata wanachinjwa, wanauzwa. So ni jambo njema. Mi kama mkufunzi ama si kama klabu tuna identify talent ama talanta, tunaileta, tunaipatia platform, inacheza, then inapata market, inaenda. But kitu kuu ama jambo kuu haswa ni lazima kuwe at least na measures. Na measures ni zipi? Labda kabla Masud atoke aende South Africa, of course kuna ule agent, lakini alitumia njia mwafaka kuja klabu kuongea na klabu ndio kabla aende. Kabla Macharia aende, kwa maana akienda kule akikwama, ule agent hatamsaidia. Juu kitu moja, hata haya maagent wengine paka wanalipiwa airfare ama wanakuzwa kwanza, ndio sio hao wanatafuta zile klabu, lakini hao wako pale kumisadvise mchezaji ama kuadvise. Na pia kuna wale ambao wako genuine na wanakubaliwa kabisa. Si kama klabu tungependa labda wawe wengi, lakini wawe genuine, wawatafutie fursa, wapate na wachezaji waweze kutoka huko kuelekea.
Kwa wachezaji kudumu nje imekuwa ni challenge kwa historia ya wachezaji nchini Kenya. Kuenda wengi wanaenda, lakini baada ya misimu miwili mitatu na mtu anarudi nyumbani anaanza hivi na hivi. Unafikiri wewe kwa wachezaji ambao wako vilabu tofauti kama coaches, ungemshauri mchezaji afanye nini kabla atie kidole, hata kama deal ni nzuri zaidi? Kwa sababu kuna wengi wameenda na deal nzuri, lakini baada ya msimu mmoja anasema acha nianzie na klabu ndogo nijipange tena, nimerudi nyumbani. Vitu gani nataka na mchezaji aconsider kabla asemee hapa mimi coaches nipe baraka zako naelekea?
Nafikiri hizo ni nzuri kwa maana ukiangalia upande huu unajua tuko na wachezaji na wajaget fursa sana, lakini ambao ndio wachanga kwa timu na wanacheza kwa saizi, na wengi pia nasema wanapata hizo ofa za kwenda nje, lakini kitu ya maana ni patience. Kwa maana nafikiria ucheze mwaka mmoja then mwaka wa pili umeonekana utaka kukimbia. Labda naweza peana example nzuri ni mtu kama Eric Yohana. Alikaa kidogo Mathare, alikaa kama miaka 3 na kabla hapo alikuwa amecheza. Then wakati nafasi ilipopatikana alielekea. Kuna ile unaweza kimbilia na labda haukuwa tayari zaidi. So kitu kizuri kwa wachezaji ambao wanakuja na ambao ni wachanga ni you get your time. Get your time, kuwa patient kabisa, pata fursa nzuri ya kucheza. Na wakati nafasi yako itakuja kuja, utaenda ukiwa uko sawa, labda utakuwa umerekebishwa inavyopasa. So ukielekea kule hauta struggle, lakini wengi wanafanya kukimbia kabla ukuwe sawa.
Bila shaka kocha, sasa labda nikuregeshe katika swala nzima la hii timu ambayo inakuja kutoka upande wa Djibouti. Manake kila mtu atakuwa anaangalia kwa mara ya kwanza kabisa ndio Sharks inapiga mechi ya kwanza na mwanzo kwa Ongola, manake katika historia inaandika kwamba wewe ndio kocha wa kwanza kupeleka timu katika michuano kama hiyo. Hii timu kufikia sasa umepiga study, umeijua vipi? Ni timu ya aina gani? Labda shabiki ambaye atakuja uwanjani pale ajue kwamba Sharks umeshafanya homework tayari kucheza na hii timu ya kutoka upande wa Djibouti.
Ni swali zuri, ni swali labda lingeulizwa hata Solai kama wanajua Kariobangi Sharks wangesema wanaijua zaidi, kwa maana mitandaoni kuna information yetu haswa. Hata Solai I think ni timu ambayo labda tunaweza kuwa tunajua kuhusu nafasi ambayo walimaliza, nafasi ambayo ama walivyocheza labda mechi hiyo kabla wakuja pale, lakini hatuwajui zaidi. Na of course inasemekana wakati unajijua na ujui mpinzani, kwa kila victory utahave utasuffer several defeats, but nasema sisi tunajijua zaidi na pia tuna information kidogo zaidi kuhusu hata Solai, lakini pia huenda tukategemea zaidi vitu ambavyo tunavifanya vyema kuliko ambavyo maybe tuanze kuangalia maybe mambo ya hata Solai. So nita concentrate more on our own strength than strength za Solai.
Na kwa kifupi tu, je, unaweza kuzungumza kuhusu baadhi ya silaha ambazo umeweza kuzijumuisha, matokeo yake na ufanisi wake, unaweza kuzungumzia kuhusu, maanake kuna mataifa mengi ambayo unajua kwamba ungekimbia kwenda kuchukua wachezaji kwa sababu si kwamba hauna connection, mataifa mengi sana, lakini uliko kwenda kuweza kuchukua wachezaji watu walijiuliza maswali mengi zaidi.
Maana kuna watu ambao
Kwako kuna scout alikuwa ametembea kuweza kuangalia ama ilikuwaje?
Scouting system yetu ni kubwa. Nasema na ukiangalia wachezaji wote ambao wamekuja kwa hii team, labda hata tukianza nao kina John Oemba ama kina Mazembe. Mazembe nafikiri akiwa form 1 tulikuwa tushamuona, Kola akiwa form 1 tulikuwa tushamuona. Sydney, na pia tuna I'll say ni well wishers ambao ni scouts ambao kutoka kwa hizo regions wenye wako. Mchezaji wote mzuri mchanga labda wangependa aendelee wapi, aende Kariobangi Sharks kwanza, labda kabla aende kwingine. Lakini sisi wenyewe tulikuwa tushafanya mikakati ambayo ni tosha kuwajulia hali ambayo talanta zetu tunazikuza ama tumezileta Kariobangi Sharks.
Labda tuweze kumpa kwa yeye kama chipukizi na alivyoingia, labda pengine uweze kutuambia kwa kumalizia tu, labda Sharks imekujenga vipi? Ukiangalia pale ulipokuwa na mahali ulipo, Sharks imekujenga vipi kama mchezaji?
Imejenga sana. Ukiangalia toka shule direct nikakuja Sharks, pia nikapata chance zangu nimecheza. Pia national team is under 23 pia nikapata chance kupitia Sharks. So mimi nadhani tunaendelea vizuri, pia coach ako na sisi, anatupenda na ako hapo anatusaidia sana. Coach wetu
Tutarajie nini kutoka kwako?
mengi sana.
Tutarajie mengi sana. Kumalizia kiada.
Maybe ni kuuliza tu coach. Swali langu la kwanza ni kwa coach, la mwisho ni kwako. Nikianza na coach, areas gani za timu yako ambayo unaona mnafaa improve, kwa sababu Kenya Premier League season pia inaanza tarehe 8 mwezi ujao, alafu pia of course kuna hii game ambayo mnacheza Tuesday next week. Areas gani za timu yako ambayo unaona ni muhimu muweze kutilia mkazo ili wakati mnapambana na hizo timu, wakati Premier League inaanza, at least mtakuwa better team compared to, mtakuwa mmeimprove kutokana na from last season?
Nasema labda ukiangalia kama Tupeane example ya mechi ambazo zilikuwa za Premier League msimu uliopita. Ni kila mechi tulikuwa tunafunga, lakini pia tunafungwa, na mengine pia tulikuwa tunafunga mabao ambayo ni rahisi zaidi. So labda ni area ya kuzuia zaidi, kwa maana kufunga nazo Kariobangi Sharks watafunga, na kwa maana labda unapata misimu miwili wametoa wafungaji bora kwa timu. So labda kuzuia zaidi, lakini hilo ni jukumu la timu nzima, sio jukumu la mtu binafsi ama la coach.
Na kwa CEO, ni lini, baada ya muda mgani ndio Kariobangi Sharks sasa, kwa sababu mna recruit, mna identify, mna recruit, mnajenga, mnauza, ni mnahitaji muda mgani sasa ndio mseme we have to keep our best, we attract the best and we become more competitive kwa Kenya Premier League na continental football ambayo mmeanza msimu huu?
I think tutaendelea tu kuwa competitive kwa sababu talent pool yetu ni kubwa. Ukiangalia from huko chini kipanda na our scouting system, pool yetu ni kubwa, so at no point sidhani tutafika mahali tuseme hatuwezi compete.
Nasema in terms of keeping the best, attracting the best na kuwa more competitive, because sahii ni kama watakuja, mtawauza, alafu nawapeleka kabisa.
So hatuwezi kuwa sure hata kama tutauza mchezaji maybe in the next one year or 2 years or in the next 6 months. Huwa hiyo market
Mimi nitakuwa maagent naongea nao wanakuja Sharks.
Tunawakaribisha, tunataka kuwasikiza, lakini sisi our biggest aim ni kukuwa the team with the best talent in the country. So saa ile tutakuwa tumekuwa na hiyo talent, so from hapo maybe ndio tutajua kutaendaje.
Shukran sana. Mimi ningependa kuweza kuzungumza mengi, lakini nafikiri kwamba muda unasi na lazima waweze kuendelea, waweze kwenda kwa mazoezi. Shukran sana coaches. Mimi najua ulipotokea na mahali ulipo. Ni mfano mzuri sana kwamba ukiamini na ukiweza kutia bidii utaweza kufaulu katika maisha yako. Shukran sana pia vile vile kwa chipukizi ambaye anawakilisha. Anasema kwamba inaonyesha kwamba hata kama unasoma shule fulani usikate tamaa katika ndoto ulionayo. Kuna mtu anakuangalia, ukipewa nafasi unafanya vitu vyako vizuri. Asante sana kwa ndugu zetu pia kutoka nchi jirani ambazo wameweza kuja kuziba mapengo walikuwa wameachwa na kina Masud Juma, na tutazungumza kwa kirefu baada ya mechi ya Djibouti. Tutawalika tena waje kutuambia wameweza kujifunza vitu gani katika mechi ya kwanza ugenini. Kwa maafisa wa mitandaoni kule, asante kwa kazi nzuri, na pia kwa nahodha, endelea na kazi nzuri, na pia kwa mtu ambaye ana jina kubwa kushinda kocha, pia vile vile asante kwa kuja. Naitwa Rashid Abdalla, mengi ni baada ya muda mrefu.